Kwa mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Fresh.
Vipi mwanangu?
Ndo mpira. Tukizungumzia matokeo kulizikana nao kwa sababu ndo ashatokea.
Umeridhika na matokeo?
Tukitazama kwa hizi tumezidiwa, lakini Simba viongozi wetu tunafeli. Kwa mfano tuangalie sisi kikosi chetu, kikosi kipana. Hatukuwa na sababu ya kumkosa Manzoki. Hatukuwa na sababu ya kumsajili Sawadogo. Leo nikuulize wewe bro, akiumia Shabalala anacheza nani?
Gadiel Michael.
Gadiel Michael unamuona kabisa hata control yake imepungua. Match fitness hana, hachezi mechi nyingi. Gadiel Michael wa Yanga leo ndo wa Simba.
Niambie wewe.
Simba viongozi wetu wanafeli. Kila siku tunarejea makosa yale yale. Simba haionekani kukua, Simba inadumaa. Simba sisi tuliofikia hadi tunatoa Super Cup timu yetu kwa sababu ya kuweza kuwa na consistency ya kumaintain kushinda kila mechi uwanja wa Mkapa. Lakini leo wamekuja watu tumefungwa na mpira tumepigiwa. Tukiangalia mpira tumezidiwa quality. Timu inaonekana namba 6 hakuna. Kaumia Kanute. Hakuna wa kucheza. Namba 8 hakuna. Tunataka kusajili mchezaji ambaye top quality, unatotesa Sawadogo. Mchezaji hana match fitness, hajacheza mwaka mzima. Utamlaumu Sawadogo?
Wanasema mumpe muda.
Tumpe muda. Simba sio timu ya kusubiri. Anataka kuja mchezaji ready made player, anakuja mchezaji anakuja kushindana, sio academy kwamba tunamsubiri. Tumsubiri kwamba Sawadogo James Amiri Yasini. Viongozi wetu kama kweli wanataka kuendelea Simba, watafute mkurugenzi wa ufundi ili awe anasajili. Lakini kumekuwa na propaganda nyingi sana. Tunafika sijui nusu finali, tunafika finali, tunafika sijui wapi. Leo sisi tunataka striker. Tunamchukua Baleke. Baleke anakuja anawekwa nje na Boko. Boko mchezaji mzuri, amefanya mambo makubwa sana ligi ya Tanzania. Lakini Boko sasa hivi ukimwangalia pace imepungua, control yake imepungua. Hata mipira ya juu, Boko si mrefu. Twende mipira ya juu kawini mingapi?
Swali la msingi, unaiona safari ya Simba kwenda robo finali?
Safari ya Simba kwenda robo finali inawezekana, lakini inawezekana kutegemea na matokeo ya Horoya. Horoya leo kapata sare wapi? Ghana. Actually kwamba akienda kwake atamfunga. Hiyo haina ubishi. Kwa hiyo akimfunga na pointi 7. Mwarabu akienda akimfunga pointi 10, sisi obviously tushatoka. Hatuwezi kwenda kokote. Kama tutamfunga back to back Vipers, tutamfunga kwake zinakuwa 3, tukija hapa tukimfunga inakuwa 6. Aje yule pale Horoya tumfunge 100, tunakuwa na pointi 9, lakini yeye tayari atakuwa na pointi 10. Si hatuwezi kwenda. Leo tuko hapa watu zaidi ya 50,000 uwanjani kwetu. Waarabu wanakuja wanatupress kwetu sisi, wanatoka. Tukienda kwao, kama hapa kwetu tumefungwa 3, kwao itakuwaje? Kwa hiyo si viongozi wetu kama Simba wanataka kweli kuendelea, viongozi wetu, mimi nawaambia maombi yangu kwa viongozi wa Simba, kina sijui Try Again, sijui akina Mangungu, inaonekana wao ni wasomi, watafute watu wa mpira ambao ni wataalamu. Kama niliona tetesi kuna mkurugenzi wa ufundi, aje mkurugenzi wa ufundi. Watu wakiwa wanafanya analysis za mechi wanajua kabisa mchezaji huyu hapana. Simba, Gadiel Michael alikuwa mchezaji ambaye anaonekana uwezo wake umepungua. Amchallenge Shabalala. Ilibidi Gadiel Michael atafutiwe mbadala wake. Wapo wachezaji wazuri kina Yaya Mbegu, sijui alikuwa Geita, sasa hivi sijui ameenda wapi. Tuje kwa nani? Kwa Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara ameonekana kabisa hawezi kutusaidia. Imekuja dirisha dogo, tulijua anakuja mchezaji top zaidi ya nani? Ya Onyango. Timu yetu tukipresiwa, kwa nini tunatoka? Onyango ukimpresi kwa nguvu hawezi, anabutua. Mwangalia anavyocheza Inonga. Tunataka mchezaji wa kuja zaidi ya Inonga au zaidi ya Onyango. Onyango ni mzuri kwenye kukaba, lakini kwenye kuposesi hawezi.
Shehe umeua.
Akipresiwa anatoka.
Bonge, kama kuna kitu nataka uzungumze, sogea hapa, sogea hapa.